Wanaochunguzwa kwa tuhuma za kujaribu kubadilisha matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais wa Agosti 9. Makamishna hao wanatarajiwa kufika tena mbele ya kamati ya sheria bungeni hapo kesho.
Tumeona ndugu yetu kiongozi wa Azimio amesema kwamba hii mambo ya kubadilisha IEBC. I want to say it here in Nandi and request Raila Odinga and his team to allow the constitutional processes to take place. Hatutaki watu wanaenda bunge kusumbua wabunge wakifanya kama Cherera na wale walifanya makosa kinyume na sheria, sheria ifuatwe. Kama hawakufanya makosa, sheria itaamua.
Tumeona jana kiongozi wa upinzani Raila Odinga, kuna petition ambayo ilitoka kwa raia ikakuja bunge kwamba wale maafisa 4 wa IEBC ambao walikaidi wakati wa uchaguzi, wale tunaitanga the four Chereras. Hiyo petition ilifika bunge. Nataka kumuuliza Raila aachie nafasi bunge ambaye ilibuniwa kwa constitution ya nchi ya Kenya, na yeye alikuwa kipaumbele kuleta hizi constitution. Wapatie nafasi bunge wasikie matakwa ya wananchi na ile petition. Iwapo hiyo wakipata haki ya kwamba waende nyumbani, hatuna budi waende nyumbani.